Kaifa taqulu, unasemaje fi rajulin, kuhusu mtu ahabba qauman, kawapenda watu, walam yalhaq bihim, na bado hajaungana nao au hajakutana nao. Kawapenda watu bado hajakutana nao, maana kaelezewa mambo akapenda na akawafuata, bado hajakutana nao. Na hii ipo, sisi tunasimuliwa bidhaa, tunazipenda bidhaa kabla hatujazinunua. Tumefahamiana? Kwani haya ma advertisement, matangazo chungu nzima ya maana yake ni sikukuvutia wewe kipende kitu kabla hujakikuta. Na wakati mwingine ndio anakuonesha kwenye ile picha, una uhakika gani kama kiko vile? Lakini wewe unatangaziwa unakipenda. Au ndo yale mambo ya zamani, mtu anakuambia tu, mwanangu, tunataka kukuposea mwanamke mmoja mzuri sana, ana hivi, ana sifa, unatajua sifa tele. Zamani watu hawakuwaona wachumba zao, wengine wamekuja kuwakuta kitandani siku ya harusi. Sio mambo ya siku hizi. Mambo ya siku hizi watu wanajuana mapema, alafu wanatuletea taarifa. Lakini ndio dunia inakokwenda huko, hatuwezi kupambana nayo sana. Muhimu tuombe Mungu tu wasiucheze mpira kabla refari hajapuliza firimbi ya mwanzo. Basi wakiucheza mpira kabla refari hajapuliza firimbi ya mwanzo ndio matatizo. Lakini ikiwa hawakuucheza, alhamdulillah, tutakwenda. Kwa hivyo akasema mtu anawapenda watu na bado hajakutana nao. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema almar'u ma'a man ahabba, mtu yuko pamoja na anayempenda. Ndio kawaida mwanadamu akimpenda mtu basi wanafatana, wanafanana, kila mmoja analingana na mwenzake katika yale mambo ambayo yanawaweka pamoja. Kwa hivyo kama kweli unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake sasa fata mwendo wake. Kama kweli unawapenda masahaba radhiallahu anhum, fata mwendo wao. Kama kweli unawapenda wanavyuoni, fata mwendo wao. Kama kweli unawapenda wacha Mungu, fata mwendo wa wacha Mungu. Almar'u ma'a man ahabba, mtu yuko pamoja na yule aliyempenda. Ama ukidai tu kumpenda, tazumu hubbahu, unadai tu unampenda lakini humfati, unakwenda kinyume, wewe utakuwa ni uongo, si ukweli. Hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala an-nasu ma'adinu kama adini adh-dhahabi wal-fiddati khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islami idha faquhu. Na pia inasomwa idha faqihu, yuqafu ina irabu mbili, faquhu na faqihu, zote mbili zinasomwa. Wal arwahu junudun mujannadatun fama ta'arafa minha talafa wama tanakara minha ikhtalafa. Rawahu Muslimun wa rawa al-Bukhari qawluhu al arwahu ila akhiriha min riwayati Aisha radhiyallahu anha. Kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, amesema annasu maadinu, watu ni madini, watu ni madini, kama adini dhahabi wal fidda, kama ilivyokuwa madini ya dhahabu na fedha. Wengine wazuri, wengine wa kiasi, wengine wabaya. Yani nataka kusema watu ni material kama zilivyokuwa material nyingine zote za madini. Yani kuna watu wana asili za ubaya ndani ya nafsi zao, kuna watu wana asili za uzuri ndani ya nafsi zao, kuna wengine wanayumba ndani ya asili zao. Hatari. Khiyaruhum fil jahiliyati, wazuri wao katika kipindi cha ujinga, khiyaruhum fil islami, ndio wazuri wao katika kipindi cha Uislamu. Lakini idha faquhu au idha faqihu, watakapofahamu mambo au watakapojenga ufahamu wa mambo, watakuwa ndo wazuri au wabaya, itategemea itakavyokuwa. Kwa hivyo yuko mtu tangu huko anakotoka kwenye zama za dini nyingine ni mtu mzuri, lakini dini aliyofuata sio tu. Anakuja anaingia kwenye dini yetu akafahamu uzuri, atakuwa mwema. Na kuna mwingine huko alikotoka tokea hapo bomu, halafu anakuja huku anaingia na hakufahamu mambo, anazidi kuwa bomu. Ndio kawaida. Kwa hivyo wakati mwingine uelewa unasaidia, lakini na asili ya mtu anaotoka nayo ina nafasi yake. Na nyie tutameni, hata sisi mashehe tunatofautiana. Kama shekhe ambaye katoka tangu udogoni katika mazingira ya tasbihi, kutizama macho chini kila wakati, anapokuja kuwa mwanachuoni anakuwa vile vile ni mwenye haya haya hivi, lakini anafundisha, ana ilmu sawa sawa, lakini ana haya haya kidogo. Na sisi wengine tunatoka kwenye yale mazingira ya papatu papatu, halafu tunakuja kuwa wanachuoni, unatuona vile vile mbali ndio wanachuoni wetu tuna papatu papatu, macho makavu, mara kakufyatulia kitu ndio maadini, wengine dhahabu, wengine fedha, wengine shaba. Tumetoka huko tulikotoka. Sasa la msingi ni kufahamu.
Akisha kuifahamu ile dini, basi atakaa sawa kwa mujibu wa ile dini. Lakini huwezi tena kumbadilisha kwa kila jambo. Tabu, kwa kila jambo tabu. Kuna mtu mmoja mimi uuliza maswali, wewe shekhe, ukiulizwa maswali kwenye redio najibu, halafu haimalizi wiki mbili tatu utatoa mfano wa mpira wa miguu. Kwa nini? Nikamwambia ni miongoni mwa michezo niliyoipenda sana na nimecheza kwa kiasi changu. Kwa hivyo inanijia mara kwa mara ile mifano ya mpira wa miguu. Sasa kama mtu alicheza netball atatoa mifano netball. Aliocheza karati atatoa mifano ya karati. Aliopenda zaidi kuogelea atatoa mifano ya kuogelea. Ndio tulivyo. Usifikiri nitaumbika vinginevyo, hivi ndio nilivyoumbwa na mazingira yangu. Kwa hivyo na hawa watu ni maadi, ni madini, wengine dhahabu, wengine fedha, wengine shaba, wengine chuma, wengine bati, wengine aluminium. Lakini mbora wao ni mbora wao. Katika zama zile za ujinga alikuwa mwema, alikuwa mbora, lakini atakapojenga uelewa wa hii dini ndio sasa atakuwa sawa. Kama hakujenga ule ubora wake utaishia ndani ya ule ule tu ujinga na ile itikadi yake. Ndio maana kumkuta mtu wa dini nyingine lakini ana huruma, mwema, lakini si wa imani yako. Alafu kawa mwingine wa imani yako lakini mkorofi, mkali, kwa sababu kuna mambo huko hajayaelewa. Kwa hivyo anarudi kwenye madini yake yaliyomtengeneza. Hatari. Ndio maana kuna misikiti leo, msikiti Magumi. Sasa unajiuliza msikiti Magumi vipi? Yaani watu walikuwa wanatwangana huko ndani, au wanakamati wote wametoka huko kwenye mambo yao ya ukorofi korofi. Lakini wanasali wa alhamdulillah wameshakaa vizuri katika dini, lakini litokea jambo bwana, tusikanisiana, pana kuja mtu kanzu msikitini, mnapanga mambo ya pesa na miradi ya msikiti, mnakunjiana ngumi. Alafu kuna misikiti mingine, misikiti tasbihi, misikiti dhikri, misikiti mabati, misikiti makuti na namna kama hiyo. Kwa hivyo maadini kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio akasema khiyaruhum fil islami, khiyaruhum fil jahiliyati, khiyaruhum fil islam. Uzuri wao walionao zama zile za ujinga utakuwa ndio uzuri katika Uislamu, lakini idha faquhu au idha faqihu, kwa mbili qi au qu, ile kafu unaweza kuitia dhumma, unaweza kuitia kisra, yote imepokewa. Watakapojenga ufahamu mzuri katika dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, anayemtakia Mwenyezi Mungu kheri humpa ufahamu mzuri katika hii dini. Akisha kufahamu vizuri dini, basi anakuwa mtu safi sana, barabara kabisa. Haya, wal arwahu, na roho, junudu mujannada, ni majeshi yaliyoandaliwa. Wal arwahu, na hizi roho, junudun mujannada, ni majeshi yaliyoandaliwa, si majeshi yaliyojitokeza tu yameripuka katika makundi tu. Haya ni majeshi yaliyoandaliwa, ni roho zimetengenezwa na Mwenyezi Mungu kwa ufundi mkubwa sana. Basi kwa maana hiyo, fama taarafa minha talafa, zinazotambuana katika hizi roho huungana zikawa karibu. Zinazotambuana hizi roho huungana zikaja karibu. Kwa hivyo kama roho imetengenezwa na mwenzako alivyotengenezwa, mmetengenezwa mnafanana sawa sawa, mnakuja karibu. Ndio maana unakuja kujikuta kuna watu wanaanza urafiki tangu utotoni mpaka wanazikana ni marafiki. Sasa junudu mujannada taarafa faatalafa, zimetambuana zikaungana. Na wakati mwingine inatokea mpaka kwenye ndoa kwamba inatokea mume na mke roho zao zimekuwa zinafanana kukaa pamoja, basi wanaishi misukosuko, shida, tabu, nini, lakini wameshikamana hivyo hivyo. Na pengine wakati mwingine familia ya upande mmoja haimtaki mmoja katika wanandoa, lakini wao wameng'ang'ania mpaka mwisho wanasalimu amri. Bwana, wale watu wanatakana tu waache walivyo kama hivyo, mnaheshimika tena. Tunayafahamu hayo, yamo tele katika maisha. Tumefahamiana? Kwa hivyo roho hizi ni majeshi yaliyoandaliwa, zinazotambuana zinaungana na kukaa pamoja. Wama tanakara minha ikhtalafa, na zinazokanushana katika hizo, yani zisizotambuana katika hizo, basi hutofautiana zikakaa mbali. Kadiri unavyojaribu kuwaweka pamoja hawakai pamoja. Watu wa bara wana maneno wanasema, mimi na yule hatuivi chungu kimoja, hatuivi hata tukitiwa magadi, akiwiva mmoja mmoja atabaki mbichi, hatuwivi. Kwa hivyo haziwivi pamoja hizi nafsi, hata ufanye nini, kwa sababu tanakara, hazitambuani hizi tabia, haziingiliani, hazikubaliani, au mmoja hakubali kumvumilia mwenziwe. Mtu mmoja aliniambia katika falsafa, wanasema marafiki wazuri wazuri kabisa ni wale ambao mmoja anakubali ujinga. Yaani mkiwa mmejenga urafiki watu wawili, mmoja akakubali, ah bwana mimi wacha nionekane mjinga, basi ule urafiki utadumu milele. Lakini ikiwa kila mmoja anataka aonekane mwerevu, mtapapurana siku zote.
Kwa hivyo mmoja ambia, he wallah bwana, haya twende tufanye tuone. Basi mkienda namna ile, mmoja akakubali ujinga, mtafika mbali kwa muda mrefu. Lakini nyote mkitaka muwe werevu katika kila jambo, hamwezi kukubaliana, na mtafika mahala mtapapurana na urafiki utavunjika. Kweli eh? Kwa uzoefu wako ndoa ni hivyo hivyo, mmoja akubali ujinga tu ndio mambo yanakwenda. Mwanamume bwege anaitwa Bushoke sijui eh? Lakini mwenyewe anajua anafanya nini, kila kitu kwa kiwango chake. Naam, anatoa uzoefu mzee huyo eh? Tumesikia bwana, asante bwana, tunakubali nasaha zako, barakallahu fikum. Kwa hivyo nayo hayo yanakuja katika hali kama mmoja alisema hizi ndoa ni kama baskeli, kuna ringi la nyuma na ringi la mbele. Lile la nyuma ndo linalofanya kazi kubwa, lakini haliamui twende wapi. Lile la mbele ndo linaamua twende huku, twende huku, lakini halifanyi kazi yoyote. Kazi yote inafanywa na ringi la nyuma huko, unasukuma, lakini lile la mbele ndo linaamua twende wapi. Kwa hivyo itategemea kwenye ndoa yako kama we ni ringi la nyuma au ringi la mbele, utajijua mwenyewe. Lakini moja linachapa kazi, jingine linaamua mwelekeo. Basi ndio ngoma ilivyo. Na lile ringi la mbele lina tabia, ukienda spidi kubwa alafu ukafunga breki ya mbele unaanguka. Kwa sababu la nyuma bado halijataka kusimama, linakunyanyua bei, unakwenda zako chini. Kwa hiyo bora usimamishe lile la nyuma lenye kufanya kazi, la mbele litakubali, yo Allah, litatulia. Hii ndio habari. Haya, turudi bwana, tumejifunza alhamdulillah eh? Rawahu Muslimun, kapokea hadithi Muslim. Wa rawa al-Bukhari, na kapokea Bukhari qawlahu al-arwahu ila akhiri, mpaka mwisho wa maneno, min riwayati Aisha, katika riwaya Aisha radhiallahu anha, Mungu amwiradhi. Yani kuna wengine wanasema hadithi imeishia pale tu, khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islam idha faquhu au idha faqihu, bas. Halafu maneno wal arwahu junudu mujannada yamepokewa kwenye riwaya nyingine ya bibi Aisha, lakini wengine wameziunganisha kusema hizi zote mbili ni riwaya moja. Lakini ala kulli hali, hata zingekuwa riwaya mbili tofauti, bado ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi. Wa an Usair ibn Amr wa yuqalu lahu ibn Jabir, kutoka kwa Usair bin Amr, na pia inasemwa ni Usair bin Jabir. Wameonekana wapokezi wametofautiana juu ya babake, kwa babake ni Amr au ni nani? Ni Jabir. Wa huwa, na yeye Usair anatamkwa bidhammi alhamzati, kwa kuitia dhamma hamza ile alifu yenye hamza ya mwanzo u, wa fathi sini, na kutia fatha sini usa. Kwa hivyo Usair almuhmala ambayo haina nukta, ikiwa ni Usair bin Amri au Usair bin Jabir, lakini ndio huyo huyo mmoja anayekusudiwa. Wametofautiana juu ya ubini wake kwamba babake alikuwa ni Amr au alikuwa Jabir eh? Lakini mwenyewe akiitwa Usair. Qala, akasema kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu idha ata alayhi amdadu ahli al-Yamani sa'alahum afikum Uwais ibn Amir hatta atiya ala Uwais radhiyallahu anhu faqala lahu hatta ata ala Uwais radhiyallahu anhu faqala lahu anta Uwais ibn Amir qala na'am qala min Murad thumma min Qaran qala na'am qala fakana bika barasun fabara'ta minhu illa mawdi'a dirhamin qala na'am qala laka walidatun qala na'am qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ya'ti alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Muradin thumma min Qaran kana bihi barasun fabara'a minhu illa mawdi'a dirhamin lahu walidatun huwa biha barrun law aqsama ala Allah la abra'ahu fa in istata'ta an yaghfira laka au an yughfara laka fa in istata'ta an yastaghfira laka na'am faf'al fastaghfir li fastaghfar lahu faqala lahu Umar aina turidu qala al-Kufa. Tuikate kwanza hii hadithi kipande kwa kuwa ni refu alafu turudie tena kuisoma. Haya, hadithi kutoka kwa Usair bin Amri, na pia anaitwa Ibn Jabir, wa huwa bidhammi alhamzati wa fathi sini almuhmala. Qala, kasema kana Umar ibn al-Khattab, alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, idha ata alayhi amdadu ahli al-Yaman. Kamdadu kawasema chini namba 6 ni nani? Aljamaatu alghuzatu alladhina yamuduna jusha alislami bilghazw, wakimjia wapiganaji katika watu wa Yemen. Manake wakati khilafa ukhalifa umetanuka, umefika sehemu mbalimbali, vikitokea vita vya jihadi, kila nchi ambayo inafata uongozi wa khalifa inapeleka kikundi kuunga mkono nini? Kuunga mkono jeshi la Kiislamu katika nini? Katika jihadi. Kwa hivyo amdadu ni msaada wa jeshi, lile jeshi linokuja kusaidia jeshi la Kiislamu.
Sasa walipokuwa wakimjia wanajeshi kuja kusaidia kutoka katika watu wa Yemen, saalahum, huwauliza, afikum Uwais ibn Amir, ndani yenu yuko mtu anaitwa Uwais ibn Amir? Anamuulizia huyo jina lake katika ono kuja, jamani, katika ile kundi yumo mtu Uwais bin Amir? Hamna. Kila kundi lilokuja anaulizia. Hata mpaka siku moja akafika ala Uwais radhiallahu anhu, akampata Uwais bin Amir. Faqala lahu, akamwambia, anta Uwais ibn Amir, wewe ndio Uwais bin Amir? Qala na'am, akasema ndio. Qala min Murad, unatokana na ukoo wa Murad. Chini anasema namba 7, kabila hilo ni kabila. Thumma min Qaran, kisha unatokana na Qaran, kasema namba 8, Qaran bin Ramad bin Nahiya bin Murad. Kwa hivyo ule ni ukoo kutoka ukoo wa Muradi, halafu ukoo wa Qaran, katika zile koo zake zinavyokwenda, babu na mababu na mababu. Qala naam, akasema ndiye mimi ni Uwais bin Amir kutoka katika Muradi, kutoka katika Qaran, katika hizo koo zangu. Qala, akasema fama bika barasun fakana bika barasun, ulikuwa na mabaranga wewe, fabarata minhu, ukapona kwenye hayo mabaranga, kama vile mabaka meupe meupe ulikuwa nayo mwilini, alafu ukapona. Illa mawdhi'a dirhamin, isipokuwa eneo moja tu sasa na shilingi au shilingi 100, hii ndio dirham, eneo dogo kiasi kama hii shilingi 100 ya kwetu ya sasa imebaki haijapona katika baranga zako. Qala naam, akasema ndio. Omar hajawahi kumuona mtu huyo, anamtajia alama hizo. Qala laka walidatun, akamwambia unaye mzazi, yani mama yako bado yuko hai? Qala naam, akasema ndio. Qala Umar akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akisema yati alaikum Uwais ibn Amir, atakujieni Uwais ibn Amir. Na sisi tunasema Uwais, hilo jina la Uwais ndo Uwais. Atakujieni Uwais ibn Amir maa amdadi ahli Yaman, pamoja na wanajeshi wa watu wa Yemen. Min Murad, anatokana na ukoo wa Murad. Thumma min Qaran, kisha kutokana na Qaran. Kana bihi barasun, alikuwa na mbaranga. Fabara minhu, akapona mbaranga hizo. Illa mawdhi'a dirhamin, isipokuwa sehemu ya dirham moja tu, kiduara kama cha shilingi 100. Lahu walidatun, ana mzazi wa kike. Huwa biha barrun, yeye kwake ni mwema sana, anamfanyia wema sana mama yake. Lau aksama ala Allahi, mtu huyo kama akimwapia Mwenyezi Mungu jambo la abrahu, atalitimiza. Fa in istata'ta, basi ukiweza Umar, an yastaghfira laka, kukuombea msamaha kwa makosa yako mtu huyo, faf'al, fanya. Sayyidina Umar ni sahaba mkubwa sana, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapa ndo mtawala, lakini kaambiwa na Mtume, ukikutana na mtu huyo mwambie yeye akuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Nikakwambieni kuna watu historia imewafunika, lakini ukisoma ukawafunua unaweza kuwakuta wana daraja kubwa kwelikweli. Ikiwa Saidna Umar anaambiwa aombewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na mtu huyu, mnamuonaje nyewe jamani? Mkubwa, lakini historia imemfunua lini? We tangu umezaliwa mpaka leo hadithi ndio mara yako ya kwanza kumsikia. Wako watu watatu ushasikia, lakini wengi ndio kwanza wanaisikia hadithi kwa mara ya kwanza kabisa. Na hadithi nzito kwelikweli, na inaonyesha kwamba wacha Mungu wako wengi na wamefichwa na Mwenyezi Mungu, hawajafichuliwa wote. Kwa hivyo haina haja mtu kujitapa akajiona yeye mkubwa maarufu na nini akafikiri ndio anawazidi watu wote kwa ucha Mungu. Hapana, inna akramakum indallahi, hayo ndio mambo. Fastaghfara lahu, basi akamwombea msamaha. Kwangu chini kaniandikia talaba Umar radhiallahu anhu duaahu bil maghfira, kamtaka Umar amwombee msamaha. Wa Umar radhiallahu anhu afdalu minhu, na Umar ni bora kuliko bil ijma'i, kwa makubaliano yote. Lakini Umar arada an yushhida ila an yurshida, alitaka Umar kuongoza watu ila ziadi, kuongeza min alkhairi, katika khairi, wa ightinami alfuras, na kutumia fursa, biduai salih, kwa dua njema, alladhi turja ijabatu duaihi, au dua za mtu mwema zinazotarajiwa kuitikiwa dua zake. Wa hadha nahwu ma amarna bihi nabii, na ili ni sawa na alituamrisha Mtume sallam min duai lahu wasalati alayhi, kumwombea Mtume sallam na kumtaka rehema, wa swali alwasila, na kuomba wasila. Wa kana sallam yaqulu li Umar ashrikna fi duaika ya akhi, hata wewe tushirikishe katika dua zako ewe ndugu yangu, kwamba na wewe tuombe. Ndio maana tusema na hawa wanaokwenda Maka tumewaomba wafanyeje? Watuombee. Tumefahamiana? Wala mtu asijitie ukubwa kabisa katika kutafuta dua. Yoyote yule unayeamini kuwa ni mwema we, basi mwambie na yeye akuombe. Tuombeane sote tu, hakuna mtu anayejijua kwamba anakubalika zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko mwingine. Hii ni siri yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, Faqala lahu Umar, Umar akamuuliza aina turidu, unakusudia kwenda wapi? Qala al-Kufa, akasema nataka kwenda Kufa Iraki. Qala ala aktubu laka ila amilia, kwani nisikuandikie barua basi kwa yule mkuu wa mkoa au gavana wa Kufa kule akakupokee? Yani yule Uwais bin Amir anataka kwenda Kufa na Umar ndio khalifa. Hapa kama unataka kwenda Kufa ambayo ni Iraq, sio kwenda Kufa kukata roho, kwenda Kufa katika mji wa Kufa, maana Kufa Kiswahili na lile maana nyingine. Nataka kwenda katika mji wa Kufa. Kwa hivyo akamwambia nikuandikie barua basi, ukenda kule mkuu wa lile jimbo la Kufa kule, mkuu wa mkoa nimemweka mimi, nimemteua mimi, akupokee we mtu mkubwa. Tumefahamiana? Ukirimiwe uwekwe mahala pazuri, anamwambia hivyo. Qala ala aktubu laka ila amilia, nisikuandikie barua kwa yule mkuu wake kule. Qala, akasema akunu fi ghubarai nas, niache nikae katika watu wageni wageni, ahabu ilayya, kuna pendeza zaidi kwangu kuliko kuwa pale kama mwenyeji mimi, au watu wa mavumbi tu, mimi nikawe katika walala hoi. Ndio hasa inatokana na neno ghubari hiyo, niwe katika watu wa mavumbi mavumbi tu, watu ambao sina lolote, mimi sitaki kwenda kule nikapokewa na wakubwa nikawekwa sehemu kubwa kubwa, niache nikawe katika walala hoi, pangu pakavu tia mchuzi, usiniandikie barua. Ndio maana watu namna hao wanakuwa wako daraja la juu. Menge kubali barua ya Saidna Umar wa mchezo nikapokea kule, bwana mkubwa, utakaa pazuri, kwani uweze kufanya ibada katika eneo zuri. Lakini huyu ana wasiwasi asije akaenda kaa kule akajisahau, mapudingi yale ya asubuhi, maraha manini, yakaanza kumsahaulisha kila kitu. Anasema niache katika watu ambao walala hoi, ndio manake watu wa mavumbi tu. Falamma kana al-aam al-muqbil, ulipokuja mwaka uliofuata, hajja rajulun min ashrafihim, alihiji mtu mmoja katika watukufu wao. Fawafaqa Umar, akakutana na Umar akamsadifu. Fasalahu an Uwais, Umar akamuulizia Uwais, waqala taraktuhu, nimemwacha ratha albaiti qalila almatai, ana kijumba hohe hahe na ana vitu kidogo sana. Ratha namba mbili kasema nini manake? Alkhaliqul bali, iliyochakaa. Nimemwacha huko ana kijumba kichakavu na ana vya kutumia kidogo, vitu kidogo vya kutumia. Hana utajiri wowote, hana lolote, maisha yake ni ya chini kabisa. Qala, akasema sami'tu Rasul sallam yaqul, nimemsikia Mtume sallam akisema yati alaikum Uwais ibn Amir, atakujieni Uwais ibn Amir maamdadin, pamoja na majeshi wa msaada, min ahli al-Yaman, katika watu wa Yemen, min Muradin, anayetokana na ukoo wa Muradin, thumma min Qaran, kisha katika kabila la Qaran. Kana bihi barasun, alikuwa na mbaranga, fabara aminu, akapona mabaranga hayo, illa maudhi dirham, isipokuwa sehemu sawa na shilingi moja au shilingi 100. Lahu walidatun, ana mzazi, huwa biha barrun, yeye anamtendea wema. Lau aqsama ala Allah, mtu huyo kama ataapa kwa Mwenyezi Mungu jambo la abarahu, basi Mwenyezi Mungu atamtekelezea. Fa in istata'ta, ukiweza, an yastaghfira laka, akakuombea msamaha mtu huyo ya Umar, fafal, basi fanya. Anarudia tena maneno haya na chini kasema hadha min jumlati mu'jizati sallallahu alaihi wasallam wa tablighi shari'ati wa nashri sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam wal khitabi min an-nabii sallallahu alaihi wasallam ya Umar radhiallahu anhu. Kwa sababu haya ni mambo ambayo mtume kasema kabla hajafa na kabla ya Umar hajawa khalifa, na yametokea kama alivyosema mtume sallallahu alaihi, yani Umar akaenda akatekeleza na akakutana na mtu na mtu ana alama hizo na kila kitu. Kwa hivyo ni katika miujiza pia hili jambo. Basi faata Uwaisan faqala, akamwendea Uwais akamwambia istaghfirli, niombe msamaha, anta ahdathu ahadan bisafarin salihin, we ni mgeni wa enzi katika safari ya mtu mwema, fastaghfirli, basi niombe. Qala, akasema laqita Umar, umekutana na Umar? Qala naam, akasema ndio. Fastaghfar lahu, naye akamwombea huyu mtu wa pili. Fafatina lahu nnasu, watu wakamgundua kwamba huyu bwana kumbe kuna siri kubwa kapewa Mwenyezi Mungu, kampa kipaji cha kwamba akiomba kinakubalika, kwa hivyo ni wakumfuata huyu. Sasa watu wakaanza kuporomoka kwenda kwake. Fantalaka ala wajhi, yeye akachomoka akaelekea mwelekeo wake mwingine, akaondoka. Akaona sasa hapa kila mtu akijua hizi habari tena mimi nitakuwa sina nafasi hapa. Alfajiri watu mlangoni, adhuhuri mlangoni, alasiri mlangoni, magharibi mlangoni, lishai mlangoni. Na ndio tabia yetu sisi binadamu, kisha kumjua tena mtu mwema humwachi, watafurika watu. Akaamua kuondoka. Ule umaarufu pia hautaki katika jambo lile, kwa sababu mwisho itakuwa ni jambo mara litaleta ria, mara litaleta kero. Kwa hivyo akawa anaondoka. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Wa fi riwayati li Muslimin aidan, mapokezi mengine ya Muslim vile vile, an Usairi Ibn Jabir radhiyallahu anhu anna ahla al-Kufa, kwamba watu wa mji wa Kufa wafadu, walioleta ujumbe ala Umar radhiyallahu anhu, wa fihim, ndani yao rajulun, mtu mmoja, mimman kana, aliyekuwa yaskharu, anamdharau bi Uwais, yule mtu Uwais. Faqala Umar, hal hahuna ahadun min al-qaraniyina, je, hapa yuko mtu yote katika kabila la Qaran, lile kabila la yule Uwais? Fajaa dhalika ar-rajul, akaja mtu yule. Faqala Umar, Umar akasema inna rasul sallam qala, hakika mtume sallam kad qala, akasema inna rajulan yatikum min al-yaman, mtu mmoja atakujieni kutoka Yemen, yuqalu lahu Uwais, anaitwa Uwais, la yada'u bil yamani ghaira ummin lahu, hana mtu kule Yemen isipokuwa mama yake tu. Kad kana bihi bayadun, alikuwa na weupe, ndio zile mbaranga. Fadaa Allah ta'ala faadhaba, Mwenyezi Mungu akamwomba Mwenyezi Mungu akamuondolea zile mbaranga, illa mawdhi'a dinari, isipokuwa eneo la shilingi moja tu au dinari moja, ile dogo likabaki, au dirham, au kasema dirham. Faman laqiyahu, dirham na dinari zote ni sarafu zilizotumika wakati ule, lakini dirhamu ni ya fedha na dinari ni ya dhahabu, lakini size ndio ile ile moja, kiduara kidogo. Faman laqiyahu minkum, atakayekutana naye miongoni mwenu, falyastaghfir lakum, na kuombeeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wa fi riwayati lahu an Umar radhiallahu anhu, na katika mapokezi yake mengine kutoka Umar radhiallahu anhu qala, akasema inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema inna khaira tabi'ina rajulun, hakika mbora wa matabiina ni mtu yuqalu lahu, anaitwa Uwais, walahu walidatu, na anaye mzazi wa kike, wa kana bihi bayadun, alikuwa na weupe, yani mbaranga. Famuruhu, mwamrisheni, falyastaghfir lakum, akombeni msamaha. Inaonekana huyu ni katika matabiina wala si katika masahaba, na wale masahaba ndio tabaka la juu, lakini wameshuka chini kwenda kuombewa dua na mtu wa tabaka la chini. Kwa hivyo ufahamu kuwa Mwenyezi Mungu hapendelei kwamba wewe hukupata bahati ya kuwa miongoni mwa masahaba, sio maana yake huwezi kupanda daraja. Ikiwa huyu hakuwa katika masahaba na akapanda daraja mpaka masahaba wakaambiwa uende wakaombe Mwenyezi Mungu awasamee kwa kuombewa na huyu, basi ujue mtu wa chini anaweza akamzidi mtu wa juu. Tumefahamiana eh? Hilo analieleza vizuri sana mwandishi wa kitabu hichi. Hatari. Inna khaira tabina rajulun qawla lahu Uwais wa lahu walidatun wa kana bihi barasun famuruhu, mwamrisheni, falyastaghfir lakum wa komiswa. Qawluhu, aliposema ghabara'u nnasi bi fathi alghaini almu'jama wa fathi ya ghaini yenye nukta wa iskani alba'i ghab wa bilmaddi, na kuvuta ghabra, wa hum fuqara'u, nao ni wale watu wa mavumbi, yani maskini, wa sa'alikuhum, na walala hoi wao. Saalik ni walala hoi, manake watu wachochole pia, pangu pakavu, hawana kitu, wanaitwa walala hoi, wachochole, hawana kitu. Vyote ni Viswahili lakini vya ndani eh? Walala hoi nafikiri limetumika sana. Kwa hivyo hao ni walala hoi, yani hawana kitu. Waman la yu'rafu ainuhu min akhlatihim, eh? Na yule ambaye hajulikani kabisa yeye ni nani katika michanganyiko yao, yani wakenda watu hivi wengi wakubwa wakubwa, yani wewe nani, unatoka wapi? Maana hana jina, hana umaarufu, huyo ndo mlala mlahu. Nani kakualika we? Tumefahamiana eh? Ndio kitu kama hicho. Wal amdadu jam'u madad, na amdadi ni wingi wa msaada. Wa humul a'wanu, nao ni wasaidizi. Wanasiruna, watetezi. Alladhina kanu, wale ambao walikuwa yamuduna almuslimina fil jihadi, wanawasaidia Waislamu katika nini? Katika jihadi. Hata katika lugha ya Kiirani, ya Kifursi na Kiurdu, madad maana yake msaada. मैं मदद चाहता हूँ, आप मदद चाहते हैं? थोड़ा मदद चाहते हैं ना? Madad manake msaada. Madad karo, madad karo manake fanyeni msaada, tusaidieni. Kwa hivyo na hapa madad manake ni msaada wa majeshi, ndio ile yamudunahum wa ikhwanuhum minal jinni yamudunahum, wanawasaidia, ndio hiyo madad ambao Kiirani, Kiurdu madad ni msaada. Kwa hivyo ni msaada na kikosi kilichokuja kuunga mkono upande wa pili. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala ista'adhantu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil umrati fa'adhina li wa qala la tansana ya ukhayya min du'aika faqala kalimatan ma yasurruni anna li biha ad-dunya wa fi riwayatin qala ashrikna ya ukhayya fi du'aika hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Angalia hadithi nyingine hii nzito kweli kweli, na haimo ndani ya Bukhari wala nani wala Muslim. Wasema kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu qala, akasema istaadhantu an-nabiyya, nilimuomba ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au maneno mengine nilimuaga Mtume sallallahu alayhi wasallam fil umra, kwenda katika umra, fa adhina li, naye akaniruhusu naende umra.
Waqala, akanambia, la tansana ya ukhayya, usitusahau ndugu yangu, min duaika, katika dua zako. Mtume amwambie Omar, usitusahau katika dua zako. Tizama Mtume sallam anatufundisha nini eh? Yeye mkubwa, halafu anamwambia yule mdogo usitusahau katika dua zako. Umefahamu bahari ilivyo, jinsi ilivyo nzito hii. Yaani wanazuoni sisi wa leo sijui tuko wapi. Hakuna mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yule anayekwenda kunyenyekea akafika mahala patakatifu kwa wakati ule ndio mkubwa kuliko wewe uliobaki. Umeelewa? Hata kama ungekuwa wewe shekhe na nani, lakini mwenzako anakwenda hija, muambie kuombee. Kwa pale yeye ana nafasi kubwa zaidi kuliko ikafika maeneo matakatifu. Kwa hivyo hapa Mtume salamu anamwambia Umar, la tansana ya ukhayya min duaika, usitusahau ndugu yetu katika dua zako. Kwa hivyo na sisi tunawaambia wanaokwenda hija wote wasitusahau ndugu zetu katika nini? Katika dua zao. Faqala kalimatan, basi Umar asema Mtume akasema neno, ma yasuruni anna biha dunia, mimi sifurahi kupata dunia nzima nikakosa neno lile. Yani naona ile kusema usitusahau katika dua zako, bora hilo kuliko kupata dunia nzima. Kwa Mtume ananiambia nimuombee, hii ni bora kuliko dunia nzima. Potelea mbali nikose dunia yote nipate maneno haya tu ya kumwombea dua Mtume kwa kunitaka mwenyewe Mtume sallam kumwombea dua. Hili ni jambo kubwa kuliko dunia nzima. Wa fi riwayatin qala, na katika mapokeo mwingine akasema ashrikna, tushirikishe, ya ukhayya, ewe ndugu yetu, min duai, katika dua zako. Hadithun sahih, hadithi sahih, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala, kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih, hadithi ni nzuri tena sahih. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazuru Quba rakiban wa mashiyan fayusalli fihi rak'atayn, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yati masjida Quba kulla sabtin rakiban wa mashiyan wa kana Ibn Umar yaf'aluhu radiyallahu anhuma. Imenipeleka mbali kweli hadithi hii, nitakwambieni kwa nini. Kutoka kwa Umar radhiyallahu anhuma qala, kasema kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallam yazuru Quba, alikuwa anapatembelea mahala panapoitwa Quba. Ndio mara ya kwanza alipokewa wakati anaingia Madina, akakaa pale siku tatu, alafu ndo akaja yakaandaliwa maandalizi ya mapokezi makubwa pale Madina kutokea Quba. Hapa mahala Mtume sallam alipaheshimu akapapenda kweli. Namba tatu asema Madina tun kabira tu. Sasa anasema ni mji mkubwa, lakini zamani alikuwa kijiji kidogo. Bijiwari almadina, karibu na ujirani na mji wa Madina almuqaddas, ala bu'di mailaini minha, kiasi cha umbali wa maili 2 kutoka Madina mjini. Lakini kutoka pale chuoni kwetu palikuwa mbali zaidi, kwa sababu ilikuwa ama uende Madina mjini alafu ndio uende Quba, au upite njia nyingine ya mzunguko kwenda Quba. Haya, akasema anazuru Quba rakiban wa mashia, wakati mwingine kapanda chombo na wakati mwingine anatembea kwa miguu. Fa yusalli fihi, anasali humo rak'ataini, rakaa mbili. Muttafaqun alayhi. Kukumbuka kuwa ndio mahala pa mwanzo alipopokewa, alipofika wapi? Madina, na alikirimiwa kweli kweli na watu wake wakarimu sana. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mwingine, kana Nabii sallam yati masjida Quba, alikuwa anakujia msikiti wa Quba kila sabtin, kila Jumamosi, kila Jumamosi anakwenda Quba. Rakiban, akiwa akapanda chombo, akikosa wa mashia, akapanda mnyama au hata kwa miguu anakwenda. Wakana Ibn Umar yafaluhu, na Ibn Umar akawiga mwendo ule, naye anafanyaje? Anafanya. Na ukumbuke Ibn Umar ni shemegi yake, kwa sababu alimuoa dada yake Hafsa na akakaa naye nyumba moja. Huenda ikawa kuna siku walifuatana. Siku moja katika maisha yangu nilipata bahati ya kutoka kwa miguu chuoni kwetu Aljamia Alislamia nje ya mji wa Madina, nikatembea kwa miguu mpaka Masjid Quba. Kwa njia niliyopita ilikuwa kama kutoka mjini mpaka airport. Kutoka mjini mpaka airport kwa miguu. Na nikafika kule watu wanasali sala ya dhuhuri. Nenda asubuhi nikaingia nikasali sala ya dhuhuri, nikaipata jamaa hapa, alhamdulillah. Baada ya salamu tu imamu akasimama huko akasema, kuna mtu mgeni hapa, hatujawahi kumuona hata siku moja akasali msikiti huu, tumpe nafasi atusalimie. Mimi sikujua kama nakusudiwa mimi, na msikiti umejaa watu. Basi nikaangalia, nikaambiwa anta, wewe. Nikaja mbele nikasalimia, nikazungumza kidogo. Wakaniuliza wazee, mbele kuna watu wazima, vijana wako nyuma. Ndio wale watu wazima safu za mbele wanapewa nafasi mbele. Mzee mmoja mtu mzima sana kaka kitako akaniuliza, kaniambia, wewe unatoka upande gani katika nchi yenu uliosema? Akalisema natoka Tanzania.
Akasema natoka upande wa visiwa vya Zanzibar. Akacheka sana. Akaniambia, taarifu Malindi? Unapajua Malindi? Akaambia, arifu Malindi jiddan, napajua sana. Wa huwa minauna, na ndo bandari yetu. Akasema jaddi kana nahodha wa kunna nati ila Malindi, babu yangu alikuwa nahodha wa jahazi, tunatoka Jidda tunakuja mpaka Malindi. Nililia sana sana sana, nililia kweli kweli kumkuta mtu Kuba anaijua Malindi, nitoka machozi. Ningesema nchi yetu ilikuwa inajulikana sana enzi hizo. Mengi tulizungumza na zawadi nyingi nikapewa, nikala nilivyokula huko, sitaki kuzungumza. Alimuona alikuwa mtu mzima tena kishazidi miaka 70 kwa kumkadiria, na anasema babu yake alikuwa nahodha na alikuwa anakuja na jahazi mpaka Malindi kutoka Jidda enzi hizo. Na mimi nazungumzia miaka 90 mwanzoni nimekutana naye, na anakaribia alikuwa kama ana miaka 70 naye. Ni zamani, mambo ya zamani. Tusonge mbele. Babu fadlu alhubbi fillahi walhathu alayhi wa ilamu rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madha yaqulu lahu idha a'lamahu. Adhana bado muda gani? Bado muda gani? Haya basi twende. Twende, tunazo kama dakika 10 hivi eh? Babu, usiongeze dakika. Babu fadli alhubbi, mlango wa ubora wa kupenda fillahi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Umpende mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya dunia. Kuna fadhila zake. Si kosa kumpenda mtu kwa sababu ya dunia ikiwa hamfanyi dhambi, lakini tunazungumzia zile thawabu na fadhila za kumpenda mtu zitakuja kwa ajili ya kumpenda kwa sababu ya nani? Ya Allah. Walhathu alayhi, na kuhimiza jambo hili la kumpenda mtu kwa ajili ya Allah. Wa ilamu rajuli, na kumjulisha mtu man yuhibbu annahu yuhibbu, anayempenda kwamba anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa madha yaqulu lahu idha alamahu, na aseme nini atakapomjulisha kuwa anampenda kwa ajili ya Allah. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum ila akhiri surati. Wa qala ta'ala walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Katumia hizi aya katika maeneo mawili ya Qur'ani kiasi tu, angeweza kwenda nyingi zaidi kuliko hizo. Nasema Muhammadur Rasulullah, aya inasema Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale walioko pamoja naye katika imani, ashiddau ala al-kuffari, ni wakali dhidi ya makafiri, hawana huruma nao wala upole wala bashasha na makafiri, na hasa katika mazingira ya vita ndio kabisa. Lakini ruhamau bainahum, wanahurumiana wao wenyewe kwa wanafanyiana huruma, kwa sababu ni waumini wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila akhiri sura, huyo kalala huyo mpaka mwisho, mpaka mwisho sura. Waqala ta'ala, na kasema vile vile Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao wameuandaa mji. Dar tumesema inakuja kwa maana ya nyumba na inakuja kwa maana nini? Mji. Lakini hapa inaelekea ni maana ya mji. Wale waliouandaa mji wa Madina kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ukaripuka kwa shangwe ambalo halijawahi kutokea katika historia ya Madina na halionekani kuwa litatokea siku nyingine yote. Kama alivyotusimulia Anas bin Malik, siku mbili sitazisahau katika maisha yangu yote, na ameishi zaidi ya miaka 100 mtu wa Madina. Akasema siku alioingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina na siku alioiaga dunia, jinsi mji ulivyokuwa. Siku alipoingia uliripuka mpaka tukadhani majani nayo yatapiga makofi kwa shangwe. Na siku alipokufa mji ulizizima mpaka tukadhani majani yote yatapukutika kwa huzuni za kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik. Tumefahamiana? Kwa hivyo Muhammadur Rasulullah alladhina ma'ahu, na hii walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao wameandaa mji wa Madina kumpokea Mtume, wal imana, na wameiandaa imani ya Uislamu, Kuweza kutekelezwa mambo yake. Min qablihim, kabla ya wao wale wahamiaji kufika. Wale maandalizi yalifanyika kabla watu wa Maka hawajahamia pale, wale wa masahaba, maandalizi yalishafanyika mapema. Kama wanavyosema Waswahili, nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi, kwa sababu Ijumaa yenyewe unaweza kuamua kuifua baada ya alfajiri, ikanyesha mvua, ikawa kanzu ile sikauke, ukashindwa kwenda kusali nayo. Ifue Alhamisi, hata kama itanyesha mvua, basi ukianika uani au ndani ya chumba itakauka kwa upepo. Nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi. Kwa hivyo lazima ujiandae mapema. Min qablihim, kabla wale masahaba waliotoka Maka hawajafika, watu wa Madina washauandaa mji na washaiandaa imani katika nafsi za watu. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao, kitu ambacho kiko tofauti kabisa na tabia za binadamu wengi. Kwa binadamu wengi hawapendi wageni katika nchi yao, hawapendi wahamiaji, ndivyo ilivyo. Lakini hawa waliwapenda kwa sababu ya imani, si kwa sababu ya biashara, kazi, ndoa. Imani, imani ni kitu kingine. Kwa hivyo aya hizi mbili kazielezea hapa kama utangulizi wa somo lake. Sasa tutiririke na hadithi mbili tatu tutakazojaliwa kuzipata kwa leo. Hadithi ya kwanza kabisa, wa an Anas radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-imani an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nari, muttafaqun alayhi. Tunamkuta Anas bin Maliki, tena mwana kindakindaki, mtoto wa Madina, anasema kutoka kwa Mtume sallam amesema, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yatakayokuwepo ndani ya mtu, basi wajada bihinna, atapata kwa mambo hayo mtu huyo halawatal imani, utamu wa imani. Thalathun, mambo matatu, man, yule ambaye kunna, yamekuwa, fihi, ndani yake, wajada bihinna, atapata kwa mambo hayo matatu mtu huyo halawatal imani, utamu wa imani. Imani ataiona tamu ikiwa ndani yake kuna mambo mangapi? Matatu. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabba ilaihi, wanapendeza zaidi kwake, mimma, kuliko siwahuma, wasokuwa hao. Namba 1 katika mapenzi yake ni Mwenyezi Mungu namba 1, namba 2 Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tena waliobakia wote wanafuata, baba, mama, mtoto, kiongozi, sijui nani, shekhe, mwalimu, hao watakuwa nafasi zinazofuata. Lakini nafasi ya kwanza ni Mwenyezi Mungu, nafasi ya pili ni mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio waliojaa ndani ya moyo wake wakaweka nafasi zile mbili kwanza. Ampende Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko wengine wote. La pili, wa an yuhibba almar'a, na ampende mtu, la yuhibbuhu, hampendi mtu huyo, illa lillahi, isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapendi kwa ajili ya jambo jingine, hampendi kwa ajili ya chama chake, hampendi kwa ajili ya klabu yake ya mpira, hampendi kwa ajili ya pesa zake, hampendi kwa ajili ya mbwembwe, bobish na mavazi, hampendi kwa chingine chochote isipokuwa kwa ajili ya Allah, kwamba anayoyafanya yule mtu na yeye wanaridhiana katika jambo la Mwenyezi Mungu. Na achukie mtu kurudi kwenye ukafiri. Hii zaidi ilikuwa inawahusu wale ambao walikuwa kwanza si Waislamu halafu wakawa Waislamu, lakini maana yake mtu achukie kuingia kwenye mambo ya kufuru baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu kishamuokoa na mambo hayo ya kufuru, ayachukie. Kama yakrahu, kama anavyochukia an yuqdhafa fi nari, kutupwa katika moto. Hataki kutupwa motoni, basi achukie mambo ya ukafiri. Haya matatu mtu akiwa nayo, utamu wa imani ataupata. Imani kwake itakuwa tamu kuliko halua, imani kwake itakuwa tamu kuliko tofi, imani kwake itakuwa tamu kuliko ice cream, imani kwake itakuwa tamu kuliko pilau, biriani, mseto na chochote kile anachokiona yeye kitamu. Vyote vitakuwa kichro, itakuwa kichro piche age iman bae kichro piche age. Haya, imani itakuwa mbele na vitu vingine vyote vitakaa wapi? Vitakaa nyuma. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeafikiwa na Bukhari na Muslim, wameipokea wote na wote wameitoa, na inaonekana hakuna matamshi yanayotofautiana. Hakusema wa fi lafdhin wa fi lafdhin, kwa maneno yamekaa hivi hivi katika kitabu cha Bukhari na katika kitabu cha Muslim.
Hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu imamun adil wa shabun nasha'a fi ibadati llahi azza wa jalla qalbuhu mu'allaqun bil wa rajulun. Kuna wa rajulun hapa, lakini kwangu mimi naona hakuisema. Wa shabun nasha'a fi ibadati llahi azza wa jalla, kasema qalbuhu mu'allaqun bil masajidi. Kwenu ipo wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, eh? Kwangu mimi hakusema wa rajulun, kaingia tu qalbuhu, na mimi naikumbuka hadithi hii, ndio maana nimeisoma kwa mazoea ya kichwa changu. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu imra'atun dhatu husnin wa jamalin, na kwenye riwaya nyingine dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allaha wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni mada pana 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 kweli kweli. Leo nitaitafsiri tu kwa kiasi, lakini hasa hii peke yake ni mada ya saa nzima kufafanua hadithi hii mpaka maudhui iliyomo ikajaa, kwa sababu huu ni mbirimbi. Mbirimbi unazaa mpaka shinani, unazaa kwenye matawi, unazaa kwenye kilele, unazaa kwenye kigogo na unazaa kwenye shina. Basi hadithi hii ni nini? Ni mbirimbi. Kwa hivyo wacha tuutizame mbirimbi huu tunaweza kwenda nao vipi kwa leo kwa mujibu wa mahitaji. Kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema sab'atun, kuna watu saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, atawafunika Mwenyezi Mungu kwenye kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli zaidi ya kivuli chake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine katika wengine wanasema fi dhilli arshihi, katika kivuli cha arshi yake, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ziko riwaya zinasema jua litashushwa kutoka pale lilipo litakuja chini zaidi kuliko pale lilipo, na hivi lilivyo hivi sasa wanadamu wanapiga kelele ukali wake. Sasa likishushwa tena balaa itakuwa kubwa, na kivuli kitakuwa ni hicho tu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu namna saba, si watu saba, watu namna saba. Kwa hivyo pigana ndugu yangu Muislamu, angalau uingie katika namna mojawapo ya namna hizi. Ukiweza kuingia nyingi zaidi ni bora kwa uhakika, lakini angalau namna mojawapo ili uweze kupata nafasi. Na mimi inshallah nifanye hivyo na sote tufanye hivyo na Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Basi anasema imamun adil, kiongozi mwadilifu anayetenda haki kwa wale anaowaongoza. Kindumbwe ndumbwe charira. Hapa ndo pagumu ndugu yangu, kisu kimefika mfupa. Kiongozi mwadilifu. Wala tusitizame upande tu wa siasa na nchi, mpaka katika hizi taasisi zetu, mpaka katika maisha yetu ya kawaida. Unapopewa jukumu la uongozi, utaingia katika maana ya uongozi pia kote kote, katika maana pana sana. Ingawa baadhi yetu akishakuwa na kero lake, akikamata member au jukwaa au nini, anashambulia viongozi wa serikali tu katika neno hili imamu na adil. Sisemi wasishambuliwe, ukawa na makosa waambiwe ukweli, sisemi wala sitetei, lakini isiwe sisi single topic tunazungumzia kitu kimoja tu, hatuitanui ile maudhui katika maeneo mengine na kwengine kote nako tu tuseme. Basi kiongozi asiyetenda haki ndio imamun. Kwanza huyu ni imamun adil, huyu ni imamu mwenye kutenda haki. Kiongozi asiyetenda haki ndio kinyume chake, atakuwa hayumo. Huyu ni kiongozi mwenye kutenda haki. Washabun, na kijana, nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla, amekulia au amechuchuka, Kiswahili cha zamani, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kuchuchuka kwetu sisi ndio kukulia, lakini hilo la ndani kidogo kwenu huna, eh? Sije ukalisema kule kamjingi jingi watakufukuza, eh? Amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, yaani ule ujana wake hakuutumia kama vijana wengine, pamoja na mambo ya kawaida alikuwa nayo, lakini amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, hakuuvuruga ule ujana, akawa anaanza ibada uzeeni. Kwa hivyo kautumia vizuri ule ujana wake katika kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na ibada ya kijana inathaminiwa zaidi kwa sababu ana nguvu za kutekeleza, na pia ana nguvu za ushawishi wa kumtoa kwenye ibada, akapambana vizuri zaidi na shetani. Kwa hivyo kijana huyu naye, kama alivyosema, mada ni kubwa, tunagusagusa tu, tunapita juu juu tu, maana yake katuletea sinia kubwa, uwezo wetu wa kula kwa leo ni mdogo.
Wa rajulun, na mtu mwingine, hapa kwangu neno rajul limepotea. Qalbuhu, moyo wake, muallaqun bil masajidi, umetundikwa kwenye misikiti, umefungwa kwenye misikiti, yani anapenda misikiti kiama. Ukifunguliwa tu chubwi ndani, yuko msikitini. Na ukifungwa ndo hana budi tu anatoka, hana budi kwamba msikiti ushafungwa. Yeye anaupenda msikiti kama samaki anavyopenda kubaki kwenye maji. Mtu namna hii naye atapata kivuli chake Mwenyezi Mungu siku hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika. Warajulani, na watu wawili, tahaba fillahi, wamependana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya cheo, si kwa sababu ya ujana, uhandsome, sijui kitu gani, maasi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ijtama alayhi, wamekutana kwa jambo hilo la kumpenda Mwenyezi Mungu. Watafarraqa alayhi, na wametengana kwa jambo hilo. Akimwona mwenzake akafanya jambo asilopenda Mwenyezi Mungu anamwacha, au mmoja kafa kamzika mwenzake, ngoma imekwisha. Lakini wako kwa ajili ya Allah tu, wamekuwa pamoja. Warajulun, hiyo ndio jihadi kubwa kuliko kushika upanga, inafuata sasa. Warajulun, na mwanamme sawa sawa mwenye kuinua winchi yake ya bandarini vizuri. Daathu mraatun, ameitwa na mwanamke dhatu husnin, mwenye uzuri wa jamali na urembo, ili amshughulikie kwa zile shughuli zinazotakiwa. Faqala, akasema hapana, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, hilo sifanyi. Kaingia kwa Nabii Yusuf, kapata karama ya Nabii Yusuf alayhi salam. Mtihani wetu sote huu. Haya. Wa rajulun, na mwingine ni mtu tasaddaqa bi sadaqatin, katoa sadaka, fa akhfaha, akaificha ile sadaka, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto kipi kimetoa mkono wa kulia. Yaani anamsaidia mtu, hakuna mwingine anayejua kuwa huyu anasaidia. Katoa fumbo Mtume sallam kiasi ambacho mkono wa kushoto haujui kilichotoa mkono wa kulia. Yaani hujitapi, hujisifu, mimi nasaidia watu. Kuna mtu mmoja alikuwa maskini sana, lakini alikuwa hapendi kuomba. Aliingia msikitini siku hiyo akasali rakaa mbili salati al-haja, ana shida ya pesa kweli kweli. Akasema, ya Rabbi, mimi umenipa haya, siwezi kuukunja uso wangu nikamuomba kiumbe yoyote, na kuomba wewe tu Mungu, sina pesa leo. Akasali rakaa mbili, akatafuta kiguzo, akasinzia. Kulikuwa na tajiri ana tatizo lake, akaenda kwa mtu akamwambia, nenda msikitini, mtu yote utakayemkuta msikitini sasa hivi mpe sadaka. Sasa yule bwana akaingia msikitini akamkuta yule mzee au yule mtu kasinzia hivi, akatoa bahasha ina pesa, afu akampenyezea kwenye mfuko kidogo kidogo bila kumwamsha, akaenda zake. Yule mtu akaja akakurupuka kwenye usingizi, basi bwana Mungu, nimekuomba ndio hujanipa, kwa heri. Anatoka anavaa viatu, anasikia kitu ndani ya mfuko kinacheza cheza. Akatia mkono kutizama bahasha na pesa, akasema, kumbe Mungu unatoa kwa njia nyingi, asante huyo. Akaenda zake. Sasa hapa pana mambo mawili kwenye kisa hiki. Pana jambo la yule aliyeomba kwa Mwenyezi Mungu ambaye hawezi kuuchuna uso akaomba kiumbe, ana daraja lake, na huyu aliyetoa sadaka mpaka mpewa sadaka akawa hajui kuwa kapewa sadaka na nani aliyompa sadaka, naye ana daraja lake. Maskini ana daraja lake na tajiri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, na katika hayo washindane wanaoshindana. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fakhfaha, na mtu aliyetoa sadaka akaificha, hata la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu, mpaka mkono wako kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Fumbo ina maana kwa siri kubwa sana. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan, na mtu aliyemtaja Mungu akiwa faragha peke yake, kamkumbuka Mungu peke yake anamtaja, fafadat ainahu, yakafurika macho yake kwa machozi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hadithi ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim.